Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ya Harmonize. Harmonize ameweza kufunguka kuhusu ex wake kwamba ana video zake za utupu, ana video zake akiwa uchi. Moja ya video ambayo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya Harmonize kudai ana video za Kajala ambaye ni ex wake. Walimwengu wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana kuhusiana na hiki ambacho Harmonize ameueleza umma kwamba ana video za utupu za Kajala Masanja, kwa sababu Kajala Masanja alikuwa ni mpenzi wake, kwa hiyo hawezi kukosa video za utupu akiwa na Kajala Masanja. Harmonize, moja ya video yenyewe ni hii hapa, hebu tuitazame, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini kwenye viwanja vya comment.
Pia hata huyo Kajala miezi kadhaa nyuma alikuwa ni Konde Gang dam dam, na anajua kwa mimi niko na Kajala kwenye mahusiano. Kwa ina maana anajua kabisa mimi siwezi kukosa video ya uchi ya utupu ya Kajala. Kwa ina maana anajua kabisa mimi nikipanic nitavujisha video ya Kajala. Kwa ina maana amepiga ndege hawa watatu kwa jiwe hili moja. Trust me bro, hata hii nyimbo kama alikuwa nia nzuri ya kusupport, kwa nia ya kusupport nyimbo ilivyotoka.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo imekuwa ikizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Kama huyu hapa akaja kaandika maoni yake akasema kwamba kama tulikuwa kwenye mahusiano lazima uwe na video yangu ya utupu, over my dead body. Akaweka emoji za kunyoosha mikono. Tuangalie sana watu wa kudeti nao, akaweka emoji ya kulia. Watu wana ghala za dhambi, wanasubiri ukipata mtu sahihi wanaharibu. Mungu tusaidie. Watu wanatunza vitu vya ajabu ili tu ukipata mtu sahihi watu waje kukuharibia. Maneno ya shabiki hayo. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba makubwa, kwa hiyo kumbe wana video za utupu. Akaweka emoji za kulia. Mtume ngoja tusubiri siku ukilewa, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Wasubiri siku ambayo amelewa Harmonize na kuiachia hiyo video ya Kajala ambayo atakuwa amechafua hali ya hewa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba utaposti uchi gani wa Kajala, si tunauona kila siku, hata kwenye hata yeye mwenyewe siku ya birthday yake alijiposti, akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa utaposti uchi gani wa Kajala ambao watu hawafahamu, kwa sababu unaambiwa hata siku ya birthday aliposti uchi wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani huyu Makonde na hayo mashavu kama mimba ya panya, anapenda kuongea utumbo kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ushamba unakusumbua hapo, wewe ndio unaonekana mjinga. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona Kajala uchi wake tunaujua. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwani anazungumziwa nani, maana wengine tuko 3G. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tatizo la kujitia maphotograph kwenye 6 kwa 6 pale ni kazi kazi na sio kupiga mapicha. Akaweka emoji za kufyonza. Lakini huyu akaja akasema kwamba kuweni makini, mbona hamuoni aibu nyie? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Harmonize ana sura ngumu sana. Lakini huyu akaja akasema kwamba nini tena, mbona nimeishiwa bando kidogo, mambo yamekuwa mengi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha kuposti vitu vya kale. Lakini huyu akaja akasema kwamba Kajala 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 amemove on niga. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba si alivujisha sasa Makonde. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii Tanzania ni hatari, wanaume wanawaza kutuzalilisha tu. Huu mwaka tutaona mengi sana. Lakini huyu hapa akaja akamtagi Farida Kajala akasema huyu mpuuzi huyu mchukulie sheria, usikae kimya ili akukome. Yaani kama Angejua walai usingesubutu kuwa naye, ila ndo jifunze, mpeleke ustawi wa jamii huyu shangingi si asi umfunge midomo kabisa. De. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba msanii namba 1 huyo, eti akaweka emoji za kucheka. Anjella amekuja kumshusha huyo bdo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anaongea utumbo, anaongea utumbo tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu kichaa mweupe kabisa, hivi ana akili kweli huyu? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba upumbavu mtupu. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwa sasa vijana tunaenda wapi sijui. Kwani hii dunia kila siku mitandaoni ni kuongelea madem tu? Vijana tunakwenda wapi? Kwani hii dunia kila siku lazima tuongelee madem tu mitandaoni? Maoni ya mashabiki hayo, wameweza kuandika maoni yao mengi tu baada ya video hiyo HARMONIZE kudai ana video ya utupu ya Kajala Masanja.